Church, kwa temple, hizo utensils, hizo vitu, the best ones used to come from Hittites. Bwana Yesu asifiwe. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitovu ni hiki, na wakati mtoto anazaliwa huwa hiki kitovu kimeconnect na placenta. Akizaliwa lazima akatwe kitovu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa Mungu anatujulisha wakati ulizaliwa haukukatwa kitovu chako, kumaanisha haukutenganishwa na dhambi zile za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Haukutenganishwa na dhambi za ukoo. Ulizaliwa, kutenganishwa na dhambi ni kuokoka, ukakuwa disconnected na lineage yenu. Kama watu wa kwenu walikuwa wanakufa wakiwa na 75 years na haukuconnectiwa, pia sure that at 75 unaenda. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa disconnected, kitovu chako kikikatwa, you are going to break the limits. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatuambia wakati ulizaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto akizaliwa usipomuosha, haleluya, sasa ako na damu. Imagine sasa ukose kuosha, hata kama hujazaa kama mimi, fikiria tu venye anaweza kosa kuosha, venye anaweza kuwa anakaa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo vile yule ambaye hajaokoka katika ibada hii, wewe uko hapa hujaokoka, inamaanisha kitovu chako hakikukatwa na haukuoshwa ukaondolewa ule uchafu uliozaliwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuendelee. Wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua chumvi inatumika kuondoa germs. Na Biblia hapa inasema hukutiwa chumvi, inamaanisha wakati ulizaliwa kwenye kitovu chako hukutiwa chumvi kama dawa. Watu wa kitambo hawakuwa na hizi madawa mnanunua mnaweka watoto, walikuwa wanaweka chumvi. So ndio maana Biblia imetumia chumvi. Kwa hivyo wakati ulizaliwa haukutiliwa chumvi hapa, kumaanisha yale mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na babu wa babu yako haujapona kutoka huko. Haleluya.
Amen.
Zile dhambi nyanya yako alikuwa anafanya haukupona, you are still doing them today. Haleluya. Wakati ulizaliwa kitovu chako kikakuwa kidonda mpaka wa leo haujawekwa chumvi ambayo ni wokovu, inamaanisha hata saa hii una kidonda wewe haujapona. Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia. Nasoma basi nikielezea tukiendelea. Haya. Wala hukutiwa katika nguo kabisa. Haleluya. Kwa hivyo inamaanisha huu ulimwengu hauna huruma na wewe. Wakati mtoto amezaliwa anafunikwa nguo. Zile zinafunikwa mtoto, unapata kuna warmth, ako well protected. Inamaanisha hapa Biblia inasema wakati ulizaliwa au kufunikwa nguo kabisa, ulizaliwa na wakakuacha hivi. Ama mzazi wako alikuzaa na akakuombea wokovu? Baba yako alikuombea? Hapana, walikuweka tu hivyo, hukufunikwa nguo ambayo ni wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupatane hapa. Hii ni